Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu wasomi mliobebeshwa taswira ya kubeba majukumu ya jana, leo na kesho ya walimwengu katika kueleza au kueneza sera na sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ninamshukuru Mungu kwa kupata wasaa huu wa kuzungumza nanyi, lakini pia namshukuru Mungu kwa uhai huu wa kufika siku ya leo ambayo katika kalenda ya Kiislamu na katika historia ya Kiislamu huu ni mwezi muhimu sana. Ni mwezi wa Shaaban ambao unatengeneza mazingira rafiki ya kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama nitakuwa sijasahau na kama kalenda yangu itakuwa haionyeshi tofauti, nafikiri leo itakuwa ni tarehe 5 Shaaban, if I'm not mistaken. Na jana ilikuwa ni tarehe 4 Shaaban na juzi ilikuwa ni tarehe 3 Shaaban. Tarehe hizi tatu kwa muktadha wa leo zinabeba historia pana sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Tarehe 3 ndiyo tarehe aliyozaliwa Sayyid Shuhada Aba Abdullah Al-Hussein salatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad. Lakini tarehe 4 Shaaban ndiyo tarehe ambayo alizaliwa Abul Fadhl Abbas ambaye ni mtoto wa Amiri al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad. Na tarehe 5 ndiyo tarehe ambayo kihistoria ina mark tarehe aliyozaliwa al-Imamu Sajjad Ali bin Hussein Zain al-Abidin salatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad. Qur'ani inaeleza, inamweleza Ibrahim ambaye kwetu sisi tunamwita ni mzee wa kimila. Mungu anasema fattabi millata abikum Ibrahim, fateni mila za baba yenu Ibrahim. Tunapozungumza wazee wa kimila katika history ya Kiislamu, sisi mzee wetu wa kimila ni nani? Ni Ibrahimu alayhi salam. Katika moja ya maneno ambayo Ibrahimu alimueleza Mungu, mahali shahid, anasema wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalmatin. Kumbuka, mtume anaulizwa, anaelezwa, kumbuka Mungu alivyompatia mtihani Ibrahim. Fa atammahunna, Ibrahim alivyopewa mtihani akaukamilisha ndani ya dakika zile ambazo alikuwa amepewa mtihani. If the exam was for 2 hours, manake Ibrahimu aliukamilisha ndani ya muda husika. Mungu kupitia mtihani huo hakujali Ibrahim ni mtume, hakujali Ibrahim ni nabii au ni rasuli. Akasema qala inni ja'iluka linnasi imama, kwa sababu umevuka mtihani huu, from now on na kufanya kwa watu kuwa wewe ni kiongozi.
Ibrahimu akasikiliza yale maelekezo ya Mungu akasema, no, we should be having a succession plan. Mimi leo ni Ibrahim, kesho nitakuwa sio Ibrahim niliye hai, nitakuwa ni Ibrahim niliyopo katika kaburi. Muhammad Ibn Batuta anasema katika moja ya maelezo yake kwamba tukifa msitutafute katika makaburi yaliyosakafiwa vizuri, tukifa mtutafute katika nyoyo za watu. Ni nani atakayekuja kurithi mikoba ya Ibrahim? Ibrahimu akasema, qala wa min dhurriyati, ninaomba hii nafasi ya uongozi isiishie kwangu, kizazi changu pia kiwe ni sehemu ya viongozi. Mungu akasema, qala la yanalu ahadi dhalimin. Hakuonesha Mungu kukataa, alimpa jibu la nyongeza. Despite the fact that sehemu ya familia yako itakuwa na uongozi, lakini haimaanishi ahadi hii ataipata dhalimu. Tukirudi katika history ya Shaaban na hizi tarehe tatu, kwa maana ya 3 Shaaban, 4 Shaaban na 5 Shaaban, inaturudisha kule kwa succession plan ambayo Ibrahimu alikuwa nayo, kutueleza sisi kama mzee wa kimila kwamba alikuwa ni focused. Leadership is not a matter of being personalized, sio jambo la kuhusishwa mtu mmoja. It should be a global issue, ni jambo la kilimwengu, linapata inheritance from one person to another, kutoka kwa kiongozi mmoja kwenda kwa mwingine, lakini kiongozi huyu ni lazima afate nyayo za yule aliyepita, kwa maana ya mtangulizi wake. Mila za Ibrahim ndio mila ambazo viongozi wengine wanapaswa kuzifuata. Sasa nitasimama hapa. Al-Imam Al-Hussein Aba Abdillah ni mtoto wa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wakati anampata mtoto huyu alikuwa anajua na anatambua katika wale watu wa Kisaa yeye atakuwa ni sehemu ya viongozi watakaokuja baada ya Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini leadership position yake itakumbana na itakabiliana na changamoto nyingi. Ni nani atakayekuja kuwa ni jasiri atakayesimama kumpambania ndugu yake kwa dhati? Kumbuka kipindi yote haya yanafanyika, fikra zote hizi zinafanyika, Bi Fatimati Zahra tayari ashatangulia mbele za haki. Kwa Al-Imam Al-Hussein anatafutiwa mtu atakayekuja kumpa support. Imamu Ali tayari ana mtoto anaitwa Muhammad Al-Hanafi, mnamfahamu vizuri, sio? Ambaye wakati wa vita vya Jamal Imam alimuona uwezo wake wa kwenda front ni wa kusitasita sana, akamwambia, wewe umefuata maji ya mama yako, ungefuata maji yangu mimi usingekuwa muoga katika utekelezaji. Kipindi hiki maana yake Ummul Banin anatafutwa kwa ajili ya kumpata Abul Fadhl Abbas, ili kupitia ukoo na familia ya kina Ummul Banin atapatikana kijana jasiri atakayekuja kumwenzi na kumsaidia Aba Abdillahi Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa tarehe 4 Shaaban anazaliwa Abul Fadhl Abbas, ambaye wakati wa kadhia ya Ashura na Karbala tunafahamu role ambayo aliplay ilikuwa ni kubwa kiasi gani katika kuenzi na kuhakikisha ile movement au thaura ya Aba Abdullah inakamilika. Lakini mwisho katika kuelezea hii segment ya hapa, anapatikana Alimamu Sajjad Ali ibn Hussein Zain al-Abidin salawatullahi wasalamu alayhi, ambaye ugonjwa wake wakati wa thaura ya Imam ndiyo ilikuwa chanzo cha kumfanya yeye abaki Na kubaki kwake ndiko kulipatikana vizazi vingine vipatikane, mpaka leo tunaye Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadhir As-Sahib Al-Asr wa Zaman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Huyu anazaliwa tarehe 5 ya Shaaban, anakuja kukamilisha mission ya Aba Abdillah. Nimeanza na hili kwa sababu leo tupo katika haya masiku, na moja katika riwaya imepokelewa kutoka kwa Imam Sadiq, anasema rahimallahu man ahya amrana, Mungu anamtazama kwa jicho la huruma mtu ambaye anahuisha mambo yetu. Katika kuhuisha mambo yetu maana yake ni kufanya majlis, neno la Kiarabu, lakini discussions kwa maana workshop, seminars na mijadala mbalimbali kama hii ambayo tunaifanya. Kwa niwashukuru organizers kwa hiki ambacho wamekifanya, ni kikubwa sana, na Mungu akutazameni kwa jicho la huruma nyote ambao mmehudhuria katika hii session ambayo tuko nayo siku ya leo. Muhammad wa ali Muhammad salawatu. Tumepata utangulizi hapo awali, brother wakati anaendesha question and answer session alikuwa anazungumzia kuhusiana na swala la New World Order, historia yake, tukashare impact zake kwa leo, juzi na kesho zikoje. Lakini wakati anaandaa programu hii aliniambia nije izungumzie jihad tabyin. Jihad tabyin ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha jitihada za kutafuta ukweli, au kwa lugha rahisi namna ya kuupata ukweli katika ulimwengu ambao ukweli umefunikwa na uongo. Ulimwengu una kambi kuu mbili. Mosi, ulimwengu una pawa kuu mbili. Mungu anasema kuonesha pawa hizo, Allahu waliyu alladhina amanu, pawa ya kwanza. Mungu ni kiongozi wa wale walioamini. Pawa hii ina kazi gani? Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur. Moja ya malengo na nguvu ya pawa hii ni kuwatoa watu kwenye udhalimu kuwapeleka kwenye mwanga. Pawa ya pili, walladhina kafaru, wale wasiokubaliana na pawa ya Mungu, auliyaahum taghut, nguvu yao na kiongozi wao ni taghut. Majukumu yake ni yepi? Yukhrijuhum minan nur ila dhulumat, anawatoa kwenye mwanga na kuwapeleka katika giza. Katika historia, ukweli au atabyin ni neno ambalo katika Qur'ani limeelezewa katika sura tofauti tofauti. Nitatoa moja. Mungu anasema Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Napiga mstari hapa, khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Mungu alimuumba binadamu na akamfundisha namna ya kubainisha mambo. Wafasiri wa sasa, modern translators wa Quran, wanasema albayan ina stage tatu. Ya kwanza, stage ya kwanza ya albayan ni ku-explore information, kutafuta taarifa. Ya pili ni kutengeneza description, kuziainisha taarifa. Na ya tatu ni kufanya explanation, kuzichambua hizo taarifa.
Katika kuutafuta ukweli kihistoria, huyu mzee ambao tumemwita ni mzee wa kimila Ibrahim anatufundisha kwenye baadhi ya mambo kwa lugha ya kifasihi. Mosi, yeye ndio muasisi wa null pamoja na alternative hypothesis. Msimbwa, twende pamoja. Qur'ani inaeleza wakati Ibrahim anafanya jitihada albayan za kumtafuta Mungu wa kweli anayepaswa kuabudiwa naye, alianza kuquestion baadhi ya mambo. Alivyoona jua alisema hadha rabbi, sio? Alivyoona mwezi aliona hadha rabbi, na kila alichokuwa anakiona alikuwa anakipa jibu kwamba huyu ni Mungu wangu, lakini majibu yake yalikuwa na time interval. Anatazama Mungu ana sifa zipi, anafanya kazi masaa mangapi. Alipoona jua linakwenda inafika saa 12 jua linazama, akasema no, Mungu hawezi kuwa na time interval ya ufanyaji wa kazi. Alivyoona mwezi unatoka usiku mchana hauonekani, akasema no, Mungu hawezi kuwa na time interval. Katika geography wanaofanya research huwa wanakuja na hii kitu ya null pamoja na alternative hypothesis. Kwanza unaanza kuquestion mwenyewe kwa kujipatia majibu kwamba Tanzania asilimia 95 ni maskini. Hiyo ni alternative hypothesis. Baadaye unaingia katika field unafanya research, unakuja na majibu. Yale majibu yanakuja kufuta ile nadharia au dhana ambayo ulikuwa umekuja nayo mwanzo. Ibrahim katika kutengeneza hii msingi wa kielimu wa kutafuta ukweli, siku moja alionekana yuko anazungumza na watu, akawaambia kuna ndugu zetu huwa wanakwenda kwenye sinagogi, wanakwenda kuabudia masanamu na kadhalika. Siku moja akaahidi kwamba ipo siku atafanya tukio. Akachukua shoka akaenda akakatakata yale masanamu. Wale mabwana ulipofika muda wa kwenda kuabudu, wakakuta yale masanamu yote yamekatika isipokuwa sanamu moja limewekewa shoka begani. Wakati wanaulizana nani kafanya tukio hili, majibu yakatoka. Qur'an inatueleza qalu samina fata, wale wazee mmoja akasema tulimsikia kijana mmoja yuqalu lahu Ibrahim, jina lake kule mitaani wanamuita nani? Ibrahim. Yadhkuruhum, alikuwa anazungumza kuhusiana na haya masanamu. Concept yangu sio kuzungumza kuhusiana na masanamu. Ishu ya msingi, kwa nini Ibrahim huyu mzee wa kimila alikwenda kuvunja yale masanamu akiwa ni kijana? Masanamu yale yalikuwa na kazi gani? Wale watu walikuwa wanatumia yale masanamu kwa ajili ya kwenda kuabudia. Tafsiri ya ibada kwao ilikuwa ni nini kupitia yale masanamu? Yale masanamu, kuna sanamu lilikuwa lina symbolize uungu wake wenyewe, ilikuwa kazi yake ni kuleta mvua, mosi. Sanamu nyingine watu walikuwa wakiumba kiuchumi, linatoa support ya matatizo au changamoto za kiuchumi. Masanamu mengine pakitokea kuna political crisis, yanatoa suluhisho juu ya namna gani ya kuyaendea mambo katika kipindi cha mtanzuko wa masuala ya kisiasa. Ibrahimu akaenda kuyavunja yale masanamu. The language of symbolism, lugha ya picha. Ibrahimu anatueleza namna ya kutafsiri matukio. Amevunja sanamu linalowasaidia watu kwenye masuala ya kiuchumi. Amevunja sanamu linalowasaidia watu kutoa directives za masuala ya kipolitics. Amevunja sanamu linalotoa directives ya masuala ya kisocial. Ibrahim hukumu yake ni kuangamizwa. Mungu akatoa amri ya naru kuni bardan wa salama, moto kuwa baridi na salama kwa nani? Kwa Ibrahimu. Akavuka kupitia mtihani huu wa kuweka wazi mambo, kuwaeleza watu kwamba hizi nguvu mnazozitegemea hazina maslahi kwenu.
Hukumu yake ilikuwa ni kubwa, na Ibrahim kwa uwezo wake asingeweza kusustain. Mungu akaleta nguvu ya kuja kumsaidia nani? Ibrahim. Huu mtihani na mitihani mingine ndiyo iliyomfanya Mungu kumfanya Ibrahim ni kipenzi chake. Aliwasaidia watu kule nje kufahamu kwamba kupitia yeye masanamu haya hayawezi control uchumi wetu. Kupitia yeye Ibrahim aliwasaidia watu kufahamu kwamba masanamu hayawezi kusaidia kuleta mvua, kuleta uchumi mzuri, kuleta elimu nzuri. Yale masanamu yalitengenezwa na watu kwa ajili ya maslahi ya watu, kwa hiyo yalikuwa yamekaa pale kama exploitative tools, vitu ambavyo vimetengenezwa kimfumo kwa ajili ya kuangamiza maisha mengine ya watu. Mungu akasema, kwa hii nguvu ambayo umeitumia Ibrahim, wewe ni Khalilullah, wewe ni kipenzi cha nani? Cha Mungu. Na akamchagua kuwa ni kiongozi wa watu. Kuwa tu nabii ilikuwa haitoshi, Mungu alimpa nafasi ya kuwa ni kiongozi wa watu. Mtu wa kwanza. Wa pili, kwa haraka haraka tunamwona Musa alipokwenda kule Madian, wakati anarudi yupo na kundi la watu. Kuna sehemu alifika akaona moto sehemu atabyin. Ibrahim kule mwanzo aliliona sanamu akajua the symbol of sanamu linamaanisha nini. Musa amefika sehemu, ni wakati wa usiku, kaona kwa mbali kuna code, the code language, kuna lugha ya mficho. Kaona moto, akawaambia wale watu, inni anastu nara, kuna moto mimi nimeuona, naomba niende kwenye ule moto nikatazame kuna nini. La'alli atikum binabain au ajidu ala nari huda, naweza pengine nikienda kwenye ule moto nikaja na taarifa ambazo zitakuwa ni njema kwenu, au pengine kwenye ule moto nikakuta kuna taarifa za uongofu, inaweza ikatusaidia sisi katika movement zetu. Kumbuka anakoelekea yeye ni kwenda kupambana na Farao ambaye yeye amejitangaza ana rabbukumul ala, mimi ndiyo Mungu wenu mkubwa. Musa anatumia code language ya moto kujua kwamba kupitia moto ule patapatikana uongofu. Alipofika pale akaitwaje? Ya Musa, inni ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata lidhikri. Umefika katika bonde la tukufu la Tuwa, mimi ni Mungu wako, hakuna Mungu mwingine duniani unayepaswa wewe kumpambania isipokuwa ni mimi. Niabudu mimi, na katika maisha yako yote waaqimi salata lidhikri, simamisha swala kwa kunikumbuka mimi. Musa anatufundisha code language. Mose tabini anajifunza, au Mungu anamtuma Musa akahudhurie semina ya kumtambua adui kupitia kwa Khidri. Kuna akila tofauti. Kuna watu wanasema Khidri alikuwa ni mcha Mungu wa kawaida, wengine wanasema alikuwa ni nabii. Ala kulli hali, sisi kazi yetu ni kueleza tu Musa alikutana na nani? Na Khidri, anakwenda kujifunza nini? Utambuzi wa matukio, at-ta'wil al-ahadith, jihadi tabyin. Musa anakwenda anakutana na Khidri. Kisa ni kirefu sana. Wanapanda kwenye jahazi, wanavuka ng'ambo ya pili. Kabla hawajafika, Khidri anachukua nyundo, anachukua na tindo, anatoboa lile jahazi. Musa anamwambia, mbona toboa jahazi? Si mali yetu. Akamwambia Musa, tafadhali, haya mambo ambayo ninayafanya mimi yanahitaji tafakuri kubwa sana, ni filosofi pana sana, naomba uwe na subira. Wanatoka wanakwenda, wanavuka upande wa pili, wanakutana na mtoto mdogo yuko anacheza, baba yake mama yake wanamtazama. Khidri anamuua yule mtoto. Musa anamuuliza Khidri, unauaje nafsi ambayo haina hatia? Khidri anampa majibu magumu.
Sikukuuliza kwamba wewe huwezi kuvumilia katika tafsiri ya haya mambo. Si kila mmoja anaweza kuona kila ninachokifanya mimi. Si kila mmoja anaweza kufahamu ukweli ulioko nyuma ya pazia. Tuendelee na safari. Musa anasema haina shida, na kuahidi nitavumilia. Wanakwenda upande wa pili, wanakuta kuna nyumba pale, wana kiu, wana njaa, wanaomba maji ya kunywa. Wale mabwana wanashindwa kuwasaidia, wanaomba chochote, wanashindwa kuwasaidia. Mwisho wa siku wanavuka upande wa pili, wanakuta kuna ukuta ambao unataka kubomoka. Khidhir anamwambia Musa, tujenge huu ukuta. Musa anamwambia, kama kuna watu ambao tumekwenda kuomba msaada mdogo tumeshindwa kutusaidia, kwa nini si tuwafanyie wema? Khidhir anamwambia, sasa hapa ndio itakuwa mpaka kati yangu mimi na nyie na wewe. Haya matukio matatu yanatosha. Nitakueleza at-ta'wil al-ahadith, nitakueleza tafsiri ya haya matukio, atabyin. Anafundishwa namna ya kuinterpret matukio kipindi ambacho ukweli umefichwa, yeye anapaswa kujua namna ya kuueleza ukweli. Akaeleza tukio la kwanza, kwa nini nilivunja ile meli. Akasema huu upande ambao tulikuwa tunakwenda sisi kuna kiongozi dhalimu ambaye yeye kila mali nzuri inayomilikiwa na raia wa kawaida huwa anapenda kujimilikisha yeye, na hii meli ilikuwa inamilikiwa na wajasiriamali wa kawaida. Nikataka tuiokoe kwa kuharibu muonekano wake, akiona ataona haina maana kwake, tukiivunja basi haitakuwa na msaada kwake, itasalimika. Focus hii Musa hakuwa nayo. Tunakwenda upande wa pili, kijana anacheza na watoto, wazazi wanamtazama. Nikamuua yule kijana kwa sababu gani? Nilikuwa ninajua Mungu atamletea kijana mwingine mzuri zaidi ya huyu, kwa sababu huyu kijana kwa michezo yake na kwa namna wazazi walikuwa wanampenda, angepelekea wazazi hawa kumchukia Mungu au kutomwabudu Mungu, na mwisho wa siku mapokeo yao ingekuwa ni moto. Katika kuokoa katika hili tumeamua kumuua, maisha yaendelee. Na ule ukuta katika kile chumba palikuwa kuna hazina ya watoto yatima ambao kama tusingejenga ukuta ule, pengine ukuta ule ungedondoka, ile hazina ingepotea, wale watoto yatima wasingepata backup baadaye. Haya matukio Musa huyajui. Katika ulimwengu wa sasa, narudi katika mantiki yangu, katika ulimwengu wa sasa ambao media imeficha ukweli na watu wanakosa sehemu za kwenda kuutafuta ukweli, who is going to narrate? Ni nani atakayekwenda kueleza ukweli na watu wakaufahamu katika kipindi ambacho dhuluma imeongezeka, unyonyaji umeongezeka, ukatili umeongezeka, uchumi umebaki unamilikiwa na watu wachache na wengi wamekuwa ni maskini. Siasa zimekuwa za kuwafeva makundi ya watu wachache na wengi wanabaki kazi yao ni kuchagua watu na wanakosa kuenjoy ile keki ya taifa katika level ya dunia. Ni nani wa kwenda kuwaeleza ukweli kwamba Palestine kuna watu wanauawa kila siku? Wale watu ni binadamu kama sisi, lakini kuna justification za mauaji yao, lakini watu wamekaa kimya, dunia nzima imekaa kimya. Nani wa kwenda kuwaeleza ukweli? Brother Ali wakati anafanya inauguration hapa alizungumza history kidogo ya New World Order. Mimi nitawarudisha kidogo katika historia. Wakati wa mwaka 1943 ulimwengu ulikuwa umesimama katika nguvu kuu mbili, wanaita bipolar world. Palikuwa kuna nguvu ya Western na nguvu ya Eastern Europe. Eastern Europe ikiongozwa na USSR, kinara wao akiwa ni Russia. Western Europe baada ya vita vya pili vya dunia ikiongozwa na nchi zote za magharibi, lakini kiongozi wao mkuu kinara akiwa ni US. Nguvu hizi zili coexist kwa muda mrefu pamoja, zikiwa zinatafuta uungwaji mkono kwa mataifa yanayoitwa ulimwengu wa tatu na ulimwengu wa pili, nchi za Asia pamoja na nchi za Afrika. Hii vita Ulaya Magharibi yakashinda, Umoja wa Soviet ukavunjika, na moja, kumbuka, moja ya watu waliotumika kuvunja umoja wa Soviet walikuwa ni Waislamu wa Afghanistan.
Kama mnakumbuka vizuri sana, kina Mula Muhammad Omar mwaka 91 Marekani anakuwa ni superpower wa dunia, inabaki ni nguvu moja, unipolar world, ulimwengu unaongozwa na nguvu moja tu. Kila jambo ambalo unatakiwa wewe ulifanye kwa usahihi wake ni lazima directives zitoke Marekani, modo wako atoke Marekani. Ukitaka kuzungumza vizuri, modo wako awe Marekani. Ukitaka teknoloji yako ya nchi iwe vizuri, modo wako lazima uwe Marekani. Uchumi wako ukue, lazima modo wako uwe Marekani. Hii ni unipolar world kuanzia 1991. Tumekwenda kwa muda mrefu sana mpaka ilipofika miaka 2000 ikatokea multipolar world, ulimwengu tulionao kwa sasa, the existence of BRICS, ukapatikana umoja wa BRICS ambao ni Brazil, Russia, India pamoja na South Africa, sawa sawa na China. Wakatengeneza umoja wao, umoja wa kiuchumi, umoja wa kisiasa, ukaja kukaunta ile nguvu ya unipolar ambayo ni Marekani na washirika wake. Lakini umoja huu bado unalegalega kwa sababu ya msingi ambao Marekani aliuasisi tokea mwanzo 1944, wakati rais wa Marekani kipindi kile Franklin Delano Roosevelt alipoitisha mkutano katika eneo la Bretton Woods kule Marekani. Nchi 44 zikashiriki, Afrika tukawakilishwa na South Africa, Ethiopia, Liberia, nchi takriban 4 zikaenda kushiriki katika ule mkutano. Consensus katika ule mkutano ni kuifanya sarafu ya dola kuwa ni kipimo cha ukuaji wa uchumi wa mataifa yote duniani, na nchi zikakubaliana, na zile ambazo hazikubaliana zikalazimika kukubaliana kimfumo kupitia uasisi wa Benki ya Dunia. Nyie mataifa yenu yametoka katika vita vya pili vya dunia, yamedhoofika kiuchumi, mnalazimishwa kimfumo kuchukua mikopo kutoka Benki ya Dunia, mikopo kwa masharti. Wakati wa urejeshwaji wa ile mikopo, lazima muirejeshe ile mikopo in terms of dollar. Dola ndo sarafu ya dunia. Watu wakawa wanapima pesa zao, kukua kwa pesa zao kwa kutumia dola, ambao mpaka sasa mfumo huu unaendelea kuwepo mpaka sasa. Mfumo ule uliathiri sana. Miaka 80 mataifa mengi yakaanza kujiondoa, ndo kama Russia, China na wapi. Lakini anajiondoa Marekani akasema hapana, wakati nyinyi mnajiondoa, si ninakwenda kutafuta mfumo mwingine mbadala utakaosaidia kubaka hapo huu mfumo ambao wenyewe mnajiondoa. Wakakimbilia Saudia, wakaenda kuzungumza na falme, wakaambia sisi tuko tayari kuwajengeni Saudia yenu, itakuwa kama Ulaya, tutatengeneza miundombinu, tutawapa ulinzi, tutafanya nini, lakini kwa sababu nyie ni miongoni mwa mataifa makubwa duniani ya uuzaji wa mafuta na mpo katikati ya dunia, maanake dunia inahitaji kulishwa na nyie, tunahitaji mafuta yenu myauze in terms of dollar. Ikaja system inaitwa the petrodollar system, mfumo wa kuuza petroli na mafuta pamoja na nishati nyingine kutoka Saudia in terms of dollar. Na mafuta kama mnavyofahamu nyie ndio yanaongoza usafirishaji wa bidhaa mbalimbali duniani. Kwa unapozungumza mfumo wa uchumi ulimwenguni, mafuta yakipanda bei kwetu hapa Dar es Salaam, Kenya, wapi, unaona namna maisha yanavyozidi kuyumba kwa watu. Marekani akaingia mkataba na wale mabwana ambao mpaka leo bado wanaendelea coexist. Kwa hiyo power ya Marekani ikasimama katika mihimili mikuu minne. Ya kwanza tunaiona leo Marekani ni powerful country in the world kwa sababu ina cohesive apparatus kubwa kwa ukubwa wa bajeti yake, ina nguvu kubwa sana kijeshi, mosi. Lakini pili, Marekani akasimama kuwa ni mkubwa duniani kupitia structure. Structure kwa sura zipi? Ndiye aliyeasisi mfumo wa ubepari. Unapozungumza ubepari unakusudia makampuni makubwa duniani ambayo haya makampuni ndiye yanayotengeneza partnership na makampuni madogo madogo ulimwenguni. Chukua tu mfano mdogo sana.
Unapozungumza kwenye makampuni ya chakula duniani, nyie ni walaji wazuri sana. Huwezi kumzungumza McDonald, huwezi kuacha kumzungumza McDonald, huwezi kuacha kumzungumza KFC, huwezi kuacha kumzungumza Subway, huwezi kuacha kumzungumza Starbucks na endelea. Hawa wana uwakilishi wa zaidi ya mashirika au makampuni madogo madogo dunia nzima, kila mmoja 40,000 dunia nzima, na watu wamewekeza mapesa kule, watu wanatoa mikopo, watu wanatoa ajira. Uchumi wa Marekani unakuwa karibuni kila siku kupitia structure, mfumo wa kibepari. Wakatoka hapo wakaasisi nguvu ya tatu kubwa, institutions, taasisi. IMF, World Bank 1944 zikaasisiwa. Hakuna taifa duniani lisilokopa pesa. Mtakaa bungeni, mtajadili bajeti yenu ya nchi, lakini mwisho wa siku lazima mtahitaji pesa kutoka nje kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mtakwenda kukopa. Masharti ya kurejesha ile pesa ni lazima irudi in terms of dollar, au masharti magumu zaidi. Mfumo umewasaidia, unalipa. Wakaenda mbali zaidi, wakasema sasa inawezekana tukatumia power kubwa sana, twende kwenye soft power. Wakaja na Hollywood, wakaja na filamu, wakaja na tamthilia, wakawekeza kwenye soft power, internet. Huwezi leo wewe kuzungumza power ya mataifa mengine ulimwenguni bila kuitaja Marekani kupitia Hollywood. Si sote hapa ni waathirika wa movie zinazotoka wapi? Marekani. Takupa mfano wa movie tatu, tamthilia tatu, nenda kazifuatilie. Moja, Transformer, nenda kaiangalie maudhui yake ni nini. Katika jambo ambalo si sote tulitazama movie ile, hatufahamu undani wa movie ile ni nini. Pale kuna theme kuu mbili. Theme ya kwanza inaonesha namna watu wazuri walivyo ulimwenguni na sura yao ilivyo kwa watu, lakini pia na watu wa pili ni waovu duniani na namna sura zao zilivyo zikoje. Lakini huyu muovu aliyetengenezwa hapa katika movie ya Transformer alikuwa ni Imam al-Mahdi al-Muntadhar sahib al-asr wa zaman. That is the language of literature, ni lugha ya picha ya kifasihi imetumika pale. Wachambuzi wa mambo wanaonesha hivyo. Transformer tunatazama, tunaona justification ya mauaji ulimwenguni yanatokana na nini. Nenda kaangalia American Sniper. Zote hizi zimetengeneza mentality za watu kuamini wa Vietnam watu gani ni wakorofi. Anakwenda kamanda mmoja ndani ya nchi nzima, anaokoa kundi la watu zaidi ya 500 wote waliokuwa wametekwa. Tunasema huyu ni American hero, na watu wanapiga na makofi, unashangilia. Unaanza kutengenezwa ukiwa bado mtoto mdogo, unakuwa na hizi mentality mpaka leo. Ukiwa umekaa unakuwa unazungumza, mimi nitakupiga kama Arnold Schwarzenegger. Ndugu zetu wa Arusha, nakumbuka vizuri wakati wa campaign nini kilitokea kule. Brother, nafikiri unakumbuka, tuliahidiwa kwamba itakapofika mwaka mpya atakuja Arnold. Yaani sisi kwetu Arnold ni kivutio cha utalii. Ndio tulipofika hapa. Juzi wakati wa kombe mashindano ya AFCON, juzi fainali wakati tunachezwa siku ya fainali ilikwenda dakika ngapi kule Senegal akaingia kwenye mtanzuko mkubwa. Kocha wao akawaita nje wachezaji watoke katika uwanja. Kesho yake media nyingi zikaanza kuzungumza, hii ilikuwa ni aibu ya Afrika nje ya Afrika. Usianze kulitazama swala la aibu ya Afrika, tazama huyu aliandika aibu ya Afrika alikuwa anamaanisha nini? Anasema ni aibu ya Afrika, wazungu wanatazamaje sisi wa Afrika? Kipimo cha michezo yetu sisi, ubora wake, standardi zetu ni lazima mzungu azikubali kwanza. That is where we are.
Hapo ndipo tulipo kwa sasa. Ukiwa unakula leo kwenye mgahawa, umetulia, unapata chakula chako vizuri, ukaonekana huna uwezo wa kutumia uma, huna uwezo wa kutumia kijiko, alafu pembeni pakawa kuna mzungu. Ukiwa umetoka out na mkeo, anaweza kukwambia wale wazungu wanaweza kutushangaa. Kipimo chetu sisi cha civilization imekuwa ni wazungu. Ukija leo kufanya presentation katika vyuo vikuu, ukazungumza neno la Kiingereza, lile neno likaonekana hujalitamka vizuri, utasikia wanafunzi wa vyuo vikuu wananong'onezana, huyu ana ile RP accent, hana accent ya Queen. Yaani wewe kidume unalazimishwa na accent ya Queen Elizabeth wa Uingereza, kwamba ndio ubora wa Kiingereza, naonekana taarifa yako au taaluma yako haipo vizuri kwa sababu Kiingereza huwezi kukizungumza vizuri. Leo kuna Watanzania, kuna Waafrika wanakosa platforms za kusikilizwa na Waafrika wenzao kwa sababu ya kutojua lugha ya Kiingereza. Hayakuja kwa bahati mbaya. This is how soft power works. A very simplest examination or test. Wanaweza kaja watu wawili hapa, mmoja Mwarabu mwingine mzungu. Tukawapa hapa nafasi ya kuzungumza. Mwarabu akazungumza bismillahir rahmanir rahim, qala Allahu taala na nini, ukaona watu wanasinzia tu, wanasinzia na hawaelewi kile Kiarabu kinachozungumzwa pale nini, lakini wanasinzia. Akija mzungu apata azungumze masaa matatu Kiingereza chake, watu watakuwa wanacheka cheka tu, wanaangaliana na nini. Kwa sababu gani? Wanaamini this is the language of civilization, hii ndio lugha ya ustaarabu. Wakimaliza pale katika kupeana peana mikono, ukienda kwa Mwarabu utampa mkono kinyonge kabisa, kwa sababu unajua Mwarabu kazi yake ni kugawa pepo, kinyonge kabisa. Ukienda kwa mzungu na shake hand ukiwa na tabasamu, kwa sababu unajua huyu ndiye anayekupatia dunia. Leo dunia inaviziwa na kutishiwa kwamba kama utaisema vizuri vibaya Uingereza, utaisema vibaya Marekani, utaisema vibaya Ujerumani, utaisema vibaya Ufaransa, ukienda kuomba visa kwenye balozi zao wanaangalia background ya mitandao yako ya kijamii, ulikuwa unazungumza nini kuhusiana na hizi nchi, unakosa na unakuwa unapewa semina kabisa katika mazungumzo yako, usiiseme vibaya Marekani kwa sababu utakosa visa kwenda Marekani. Leo kwenda Marekani has been the world destination, ndio imekuwa mwelekeo wa watu wote duniani kwamba ili ufe ukiwa umesalimika na uende kwa Mungu ukiwa umesalimika, you should not die without going to America. Huwezi kufa bila kwenda Marekani. Leo kuna watu wanakasirika, wanaumia kunyimwa visa kwenda Marekani, lakini mtu haumii kutumia pesa yake kwenda hija, kwenda kumzuru Aba Abdullah, kwenda kumzuru nani, kumzuru nani, haumii juu ya hili. This is how soft power works. Hivi ndivyo power au nguvu laini inavyofanya kazi kwa muda mrefu. Ukiangalia bajeti ambazo zinawekwa Hollywood kwa ajili ya kuitazamisha dunia, uongo uliopo katika mataifa ya kimagharibi huwezi amini. Miaka ya juzi juzi tu hapa alikuja Akon, mwanamuziki wa Kimarekani mashuhuri, lakini ana asili ya Senegal. Alikwenda Rwanda, palikuwa kuna summit ya Kiafrika ya Afrika mwaka 2017, alikuwa ni mgeni rasmi. Ni summit ya vijana wa Afrika ambayo inafanyika kila mwaka, lakini mgeni rasmi 2017 alikuwa ni Akon. Wakati amekuja anazungumza akasema ni lazima sisi tujivunie our African heroes, kama mnakumbuka vizuri, tuwazungumze vizuri kina Shaka Zulu, tuwaeleze watoto wetu na generation zetu kuhusiana na kina Shaka Zulu. Hawa ndio walikuwa ni great heroes wa Afrika. Akauliza maswali kwamba angalia namna vijana wanavyozungumza Shaka Zulu na namna wanavyomzungumza nani? Superman. Ni vitu viwili tofauti. Superman yupo kwenye midomo ya watoto wadogo. Tokea mtoto anaanza nasari anamfahamu Superman, sababu akienda shule anamkuta kwenye picha, lakini Shaka Zulu hayupo. Akasema media ina jukumu kubwa sana la kuembrace African culture. Akatoa mfano mmoja, akasema leo Afrika yanaweza katokea matukio mawili tu madogo ya kawaida, media za magharibi Zikayamulika yale matukio kama matukio makubwa sana. Lakini akasema by the time niko ninazungumza hapa, Marekani kuna zaidi ya matukio 25,000 yametokea na hakuna media yote duniani ambayo imeamulika yale matukio. Kwa sababu gani? They are not there to show you the real image of US. Hawako pale kwa ajili ya kuonesha wewe taswira halisi ya Marekani ikoje. Hii ndio nguvu ya soft power. Sasa katika kueleza huu ukweli una gharama zake. Je, mnafahamu? Narudi katika current issue. Leo kuna mzozo wa kidiplomasia kati ya Iran na Marekani. Mosi. Leo kuna mzozo wa kisiasa kati ya Iran na Marekani. Pili. Leo kuna mzozo wa kiuchumi kati ya Iran na Marekani. Dunia imegawanyika katika maeneo makuu mawili. Kuna dunia kwenye mitandao ya kijamii inayosema Irani isambaratishwe na Marekani awe ni American hero aje akomboe, na kuna dunia inayosema hapana, Irani isimame na isimamie maadili yake. Irani ni miongoni mwa mataifa duniani ambayo hayakuwa colonized, for your information. Irani kama Ethiopia haijawahi kuwa colonized historically. Mosi. Pili, Irani imekuwa ni taifa la Waislamu kwa muda mrefu tokea limeasisiwa hilo taifa. Inawezekana hapo mwanzo palikuwa kuna wale waabudia nyota, majusi wale waabudia nini, lakini Waislamu walikuwepo kwa muda mrefu sana. Irani kabla ya mapinduzi ya 79 ilikuwa na mashehe, ilikuwa na watu wenye vilemba, ilikuwa ina Husainia, ilikuwa ina Hauza, na hapakuwa na matatizo yoyote pale Irani ya kidiplomasia kati ya Iran na mataifa mengine. Mambo yalikuwa shwari. The only unethical problem that was present in Iran by that time ilikuwa ni kwamba Iran ilikuwa ndo taifa ambalo watu wa mataifa ya kimagharibi, mataikun, walikuwa wakitaka kustarehe, kuwatafuta wadada wazuri duniani kwenda kustarehe nao kingono, wanakwenda Iran. 79 mwanaume anasimama anasema no, tuwa inspire vijana wafanye mapinduzi ya kawaida, soft revolution, waiondoe hii serikali ya Shah. Watu wanaingia mtaani, wanaondoa serikali ya Shah, imamu anaingia, anachukua nchi, watu wanaishi hivyo. Diplomasia ya kisiasa ya kiuchumi kati ya Irani na mataifa ambayo walikuwa wanakuja kunufaika kwa kuwekeza ufedhuli pale Irani ikaanza kukatika, ikaanza kupotea. Akaonekana Irani ni adui. Irani aliyeanza kuwavisha watoto wa kike stara mosi. Irani aliyepiga marufuku matumizi ya ngono Irani kama taifa la Kiislamu akaonekana ni adui. Irani aliyepiga marufuku matumizi ya pombe Irani akaonekana ni adui. Huyu anayempiga vita, tafsiri yake haya ambayo Irani ya sasa hayataki, yeye anayahitaji. Tunaiondoaje hii mamlaka iliyopo ambayo tumeona imekuwa ni kikwazo kwetu? Inashawishi na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati yaungane nayo. Tunafanyeje? Tarehe 12 mwezi Juni mwaka 2009 Rais Ahmadinejad anaingia katika awamu ya pili ya uchaguzi, akawekewa wagombea watatu wakubwa, mnawafahamu nyie. Alikuwa Mehdi Karubi wa kwanza, wa pili alikuwa Hussein Musawi, wa tatu alikuwa Mohsen Reza. Mehdi Karubi, kwa taarifa yako, wakati anaingia kwenye uchaguzi wa kutaka kumwondoa Ahmadinejad madarakani, kabla ya hapo yeye ndiye alikuwa spika wa bunge la Iran. Sera anayokuja nayo Mehdi Karubi Irani, anasema tunataka tubadilishe katiba ya Irani. Moja katika constitutional amendment atakayokuja nayo yeye akiwa rais, Atafanya miongoni mwa waliyul faqihi awe mwanamke. Katiba ifahamu hilo swala. Spika wa bunge anazungumza maneno, anagombea nafasi ya uongozi. Huyu Hussein Reza Hussein Musawi, kabla ya kugombea urais, yeye ndiye alikuwa prime minister wakati Khamenei akiwa ni rais wa Irani na kiongozi wa kiroho alikuwa ni Imam Khomeini. Yeye alikuwa ni prime minister, waziri mkuu. Anasema tunataka tufanye transformation. Ahmadinejad ametumikia sana Uislamu Irani kuliko wa Irani. Tunataka tuje na sera kubadilisha katiba, tuwe na Iranian communism, turudishe ukomunisti Irani. Kumbuka huyu ni waziri mkuu mstaafu. Mohsen Reza yeye alikuwa ni mkuu wa majeshi, backup yake ni kina Rafsanjani. Hawa wote wanagombea dhidi Ahmadinejad ambaye yeye kihistoria alionekana anafuata mrengo wa Said al-Qaid. Hawa watatu wote wana backup ya nguvu ya nje ya Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, zote ambao unazifahamu wewe, wanapambana dhidi ya mtu mmoja. Zilitumika mbinu, kumbuka, zilitumika mbinu 198. Hatutopata muda kuzieleza moja baada ya moja ni zipi, za kuhakikisha Najad arudi madarakani. Na ya mwisho ilikuwa ni mbinu ya kufanya unstopped boycott, kuandamana kwa muda mrefu. Pawe kuna maandamano ya muda mrefu, wanauchumi wagome, wapinge, wazipinge zile bidhaa ambazo zinazalishwa pale pale Irani, waanze kuimport bidhaa kutoka nje na lakini pia waingie mtaani waandamane kwa muda mrefu bila kupumzika. Hali ya kuwa kipindi kile Irani imetenga bajeti kubwa sana ya uchaguzi, wanataka wao maandamano yale yafanyike bila kustopishwa. Said Qaid alikwenda akazungumza na watu. Nakumbuka kipindi kile alikwenda kuzungumza Tehran University, akazungumza na vijana, akaambia haya mapinduzi ni ya kwenu nyie, na nyie ndio wenye majukumu ya kuyalinda ya mapinduzi. Watu wakaingia mtaani, maandamano yakaisha na maisha yakaendelea. Sasa kwa nini nimeyazungumza yote haya? Nimeyazungumza kwa sababu juzi Said al-Qaid alitoa statement moja kufuatia hizi vurugu ambazo zilianza tarehe 28 mwezi Disemba, ambazo kwa asilimia 99.9 au 100 zilikuwa zimepata support kutoka mataifa ya Magharibi. Watu wakawa na wasiwasi, wanasema hii ndiyo mwisho wa era au era ya uongozi wa Said al-Khamenei, anaondoka madarakani. Islamic Republic of Iran ina collapse recently. Said akatoa statement moja ya ajabu sana, nita paraphrase. Akasema watu wasisikitishwe na wasishughulishwe na kuanguka kwa Iran kama dola. Watu washughulishwe na kufikiri Uislamu utabaki katika status ipi. Muhammad wa ali Muhammad salawatu. The connection between this statement and what we learn from Karbala, historia ya leo, historia ya jana, historia ya juzi, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 Shaaban. Kama kuna watu ambao Mtume aliwazungumza kinaga ubaga ni watukufu kwetu, alikuwa ni Sayyid wa Maulaya Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alisemaje Mtume? Al-Hasan wal Hussein, sio? Hasan na Hussein ni nani? Ni sayyida shababi ahlu aljanna. Hii hadithi haina usuni, haina ushia, haina unini. Hawa ndo mababa, mabwana wa vijana siku ya nini? Ya kiyama, watu watakapoingia peponi. Huyu imamu amekwenda kauawa Karbala na kichwa chake mpaka leo historia haionyeshi kiko wapi. Kifo chake Hakiwezi kuwa kina mzani sawa na Iran. Ndio maneno ya Saidi anamaanisha. Kwa nini? Kwa sababu Saidi anasema tokea mwanzo Irani ni zao la thaura ya Imamu. Kama yeye alikufa, Uislamu asili kupitia kifo chake ulibaki. Ishu ya msingi, baada ya kuondoka Irani, Uislamu utabaki na status ipi? Alizungumza hayo kwa sababu anajua kama Mehdi Karubi aliyekuwa spika wa bunge alihongwa na akanunulika, kama Mohsen Reza aliyekuwa mkuu wa majeshi ya jeshi la ulinzi wa Kiislamu pale Iran alihongwa, kama Hussein Musawi alikuwa prime minister wakati wa serikali ya Imam Said al-Qaidi wa sasa, Imam Khomeini akiwa ni kiongozi wa kiroho, alihongwa na mataifa magharibi. Kama endelea. Manake fitna hii ipo nje, lakini inategemea uungwaji mkono wa watu wa ndani. Kumbuka haya mambo yanatokea katika kipindi ambacho Irani na zaidi ya miaka 45 ikiwa ina economic sanctions, ina vikwazo vya kiuchumi, lakini wameprevail, wameendelea kuwepo. Leo wanatokea wafanyabiashara wachache, media zinawamulika, inaonekana Irani kuna maandamano makubwa, lakini yale maandamano zinakamatwa silaha za moto zaidi ya 1500, zaidi ya 1500 ambazo zimetumika na wahuni waliopewa pesa, tumika gharama kubwa sana. Kuna watu walikuwa wanahongwa zaidi ya dola 5,000 kwa siku kuingia mtaani kupiga picha yale matukio, kufanya matukio, alafu inaonekana Irani nzima iko mtaani, wahuni wachache wako mtaani, inaonekana Irani nzima iko mitaani. Vyombo vya habari vya magharibi zote zinamiliki mindset zetu, akili zetu, macho yetu, masikio yetu yanatueleza. Nipo katika kundi moja la Qur'ani, palikuwa pametokea mashindano ya Qur'ani kule Irani, mpaka kuna vijana anatakiwa wasafiri watoke hapa Tanzania waende kule. Mtu mmoja akasema Irani mpaka sasa kuna hali ya machafuko makubwa sana, machafuko makubwa sana. Wairani wenyewe hayaoni ya machafuko, wao wameingia mtaani kufanya matembezi ya amani, kuunga serikali iliyopo, kuunga mkono serikali iliyopo. Ila media, BBC, DW, what and what and what, wote wanatueleza Irani kuna maandamano makubwa sana, hawaitaki serikali ya nani? Ya Khamenei. Jana kuamkia leo tunaambiwa Imam Khamenei anaandaliwa tanuru la kwenda kujificha handaki. Wanaozungumza hawa ni Faris News. Kuna chombo fulani cha habari pale Irani kinaitwa Faris News. Hakipo pale in search, isipokuwa kinapata backup kutoka nje. Wao wanatoa taarifa kwa lugha ya Kifaris, kuwajaza maneno wale wa Faris, wale wa Irani waelewe kwamba Imam Khamenei kwa sasa kaona maji yamefika shingoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna troops za majeshi zinatoka huko Marekani zinaanza kusogea ile ghuba, wanataka kuivamia Irani. Wakati anazungumzwa haya yote, kuanzia tarehe 7 mwezi Julai, mwezi huu mpaka leo tunazungumza, nyie ni mashahidi kupitia hivi vimidia vidogo vidogo ambao tunaviona kule Minnesota, Minneapolis, Marekani, kuna endless strike, kuna mgomo na maandamano ambayo mpaka leo hayajasitishwa, na death toll inaenda kupanda karibuni kila siku, watu wanapoteza maisha yao, hatuelezwi. Sera mbovu ya ubaguzi iliyoshajiishwa na idara ya uhamiaji Marekani inawaathiri watu na watu wanaandamana. Watu hatuelezwi kupitia BBC, ila tunaelezwa kuhusiana na wahuni wachache ambao wanaandamana pale Iran. Yote haya Hatuwezi kuyapata kama tutarely kwenye hizi media. Mwisho, inawezekana mimi na wewe tukaanza kujiuliza ni nini wajibu wetu katika kipindi hiki kama vijana katika kuhakikisha kwamba tunaeleza ukweli kwa maana ya jihadi tabini, tunaueleza ukweli kwa maana ukweli wenyewe, lakini where should we get the sources? Tunapata wapi vyanzo halisi vya taarifa? Wakati Suleiman amemtuma Hudhud kwenda kwa yule mama Barkis, yule mama aliwaita wale mawaziri wake na wale wakuu wa majeshi, akazungumza nao, akawaambia aftuni fi amri, sio naombeni ushauri katika jambo hili. Akatoa statement yake, anasema ma kuntu qatiyatun amran hatta tashhadun, I've never been making decision in your absence. Mimi sijawahi kufanya maamuzi kama nyie hampo, lazima mshuhudie na lazima mnipatie ushauri. Naombeni ushauri katika hili swala. Kwa nini? Kwa sababu barua ya Suleiman inasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'tun alla ta'lu wa atuni muslimin, msiji hapa kwangu isipokuwa mje mkiwa mmesalimika. Wale mabwana wakiwa wamesinzia kwenye viti vyao wakitegemea ukubwa wa majeshi yao, wakasema nahnu ulu quwwa, sisi tuna nguvu za kivita, wa ulu basan shadid, piga kombora moja tu mtu anaondoka. Yule mama akawasikiliza wale watu akasema innal muluka, muhimu sana, innal muluka, hakika ya viongozi wanaofanya uvamizi, idha dakhalu qaryatan afsaduha, mara zote wanapoingia katika mji kwa njia ya uvamizi huwa wana uharibu na wanawafanya wale viongozi wa juu kuwa chini. Kwenye kuharibu hapa tunakusudia nini? Ukikumbuka katika thaura ya Aba Abdillah, ambao haya ndo masiku ambayo walizaliwa, wakati wanatoka kule Iraq Karbala, wanarudishwa Syria kwa ajili ya kwenda kuonana na Yazid katika kasri lake, wamefungwa siku wakiwa magerezani, wakapata wasaa wa kuachiliwa. Bi Zainab anatueleza katika historia, ndo kipindi ambacho palipatikana watoto wa haramu wa wazinaa zaidi ya 1200 kwa sababu ya utawala wa haramu wa huyu Yazid. The same picture kinachoendelea sasa. Juzi Irani wale wahuni wamepewa silaha, wameua mtoto wa miaka 7 kama mnakumbuka, mtoto mdogo sana kapoteza maisha kwa lengo la kuonesha the Iranian regime, serikali ya Iran inawaua watoto wake, tunahitaji wakombozi waingie ndani, waje walete ukombozi. Ukombozi wenyewe ni nini? Ni kumleta American troops aje alete ukombozi kwa Wairani, wamrudishe mtoto wa Shaha aje kuwa kiongozi pale Iran. Business as usual. Wajaala aizaha ahlaha adhillaha, watawafanya viongozi waliokuwepo pale kuwa ni madhalili, lakini afsaduha, wanauharibu mji. Target ni kuiondoa image ya Iran. Target ni kuiondoa image ya Said al-Qaid. Target ni kuiondoa image ya Uislamu asili. Jukumu lako ni nini? Ni kuutafuta ukweli. Tunaupata wapi ukweli? Ukweli una gharama zake. Kumbuka Musa aliutafuta ukweli, gharama zake zilikuwa ni subira, akashindwa, lakini alipata namna ya kufanya tawili. Ibrahimu aliutafuta ukweli na gharama zake zikawepo. Ni lazima ugharamie ukweli kwa kujipa wasaa wa kutenga muda wa kusoma taarifa kutoka kwenye sources zote duniani Alafu mwisho wa siku tumia akili yako wewe kutabayini vitu na kusema huu ni ukweli na huu si ukweli. Miongoni, nukta yangu ya msingi hapa ya kumaliza, miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni very potential katika kutupa information sahihi katika kipindi kama hichi ni Profesa Muhammad Said Marandi. Naomba uliandike hili jina Marandi, mfuate katika mitandao yako ya kijamii. From him utawapata watu ambao Marandi pia anawafuata, utapata taarifa nyingi sana ambazo zinajiri ulimwenguni. For your information, haya yanayofanywa na Marekani ni kwa maslahi yake na ni maslahi ya kiuchumi, lakini pia ni maslahi ya kiupotoshaji katika kuifanya dunia ikose muhimili wa pili utakaokuwa ni sehemu ya kimbilio la watu au wanyonge kama walivyo wa Palestine, kama walivyo wa Yemen, kama walivyo wa Iraki, kama walivyo wa Syria, ambao wote wamekuwa wakikimbilia Iran kwa ajili ya kupata support. Kwa hiyo tunapoomba tumwombe Mungu, sisi kama wasomi, watafiti, tutumie akili zetu katika kuimpart knowledge kwa watu, kuwaeleza ule ukweli na uhalisia wa mambo kwamba haya mambo yamekwenda kwa lugha ya propaganda na ukweli wake ni 1, 2, 3. Walafu aminkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Allah.